Gladys Wanga jana alikutana na Kalonzo Musyoka. Jana ilikuwa tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 7. Alikutana na Kalonzo Musyoka hapa Nairobi kwa hoteli. Side ya Gladys Wanga alienda na political advisor wake, alienda na majority leader of Homa Bay County Assembly anaitwa Martin Ogindo. Alafu Kalonzo Musyoka alienda na Wavinya Ndeti, governor for Machakos County, na Daniel Maanzo. Daniel Maanzo ni MP. So Wakenya sana sana Wajaluo lazima tufikirie mara mbili. Lazima tufikirie mara mbili. Wewe huku unanyimwa chakula, na hapo penye unanyimwa chakula yeye anaenda anachukua. Juzi Gladys Wanga alikuwa anapiga kelele hapa, anaambia William Ruto president, anamwambia president aachishwe PS of Internal Security Raymond Omolo aachishwe kazi. Aachishe PS kazi Raymond Omolo. So swali langu ni ukicompare Gladys Wanga, governor for Homa Bay County, na Raymond Omolo, PS of Internal Security, nani amesaidia watu wake sana? Kwa sababu tunajua Raymond Omolo ile docket yuko sahi haina nguvu sana, haijakuwa na nguvu, lakini ameajiri watu kutoka kwao. Unasikia? Unajua ukiajiri watu kutoka kwenu, uchumi hapo uchumi umetengeneza, hiyo uchumi umetengeneza kwa sababu pesa itakuwa ina circulate wapi? Huko kwenu. Raymond Omolo anatoka huko Homa Bay. Homa Bay mahali inaitwa Rachuonyo, Karachuonyo. Karachuonyo, alafu anatoka hapo Kanyipir, unaingia na hiyo njia ya Kadel. Kadel iko wapi? Kadel ukitoka Homa Bay. Kadel ukitoka Homa Bay Kendu Bay Road. Unaenda sasa before ufike Kendu Bay iko tu hapo. So mi kitu naweza ambia watu, Gladys Wanga alikuwa anasema Raymond Omolo aondolewe, si ndio? Akishaondolewa, alafu yeye pia atoke kwa broad based government. Na unajua Raymond Omolo Ruto anamtambua Raymond Omolo kushinda Gladys Wanga. So Gladys Wanga hii side nyingine anakutana na opposition, ile side nyingine yeye anakutana na yeye anasema ako kwa broad based, anasema ako kwa broad based government. Unajua mimi ni one term. Vile mimi ni one term siwezi toka siwezi ambia watu wangu ati wale wafuasi wangu siwezi waambia ati msiingie pale kwa government kwa two term, ati msiingie kwa two term alafu mimi usiku nakutana na watu wa two term. Hiyo ni urongo hiyo. Kama niko one term lazima nikuwe kwa one term. Iko njaa, iko jua, iko mvua, iko matope, iko moto, iko moshi, mlio za risasi zinalia, lazima nikae hapo kwa one term. So Gladys Wanga anadanganya Wajaluo. Anadanganya Wajaluo, siwezi wadanganya. Anadanganya Wajaluo. So mimi naambia Wajaluo wote, msijaribu kufuata Gladys Wanga. Msijaribu. Yeye alikuwa anasema akina Kalonzo sijui hawana akili, akina Kalonzo wako kwa opposition hawana agenda, na alienda na kutana na Kalonzo. Yeah, sawa, politics there's no permanent enemy. Nimekubali there's no permanent enemy. Lakini you should behave. Huwezi waambia watu sasa yeye anataka Raymond Omolo aondoke pale, si ndio? Akishaondoka nani atasaidia Wajaluo? Gladys Wanga. Na ashaondoka yeye pia kwa broad based government. Kwa sababu sasa hii tunajua ile pressure iko pale kwa ODM. Pressure iko moto sana, siwezi wadanganya. Alafu hii issue ya running mate wa William Samoei Ruto 2027 pia inaleta changamoto sana kwa Gladys Wanga, inaleta changamoto sana kwa watu wa ODM wale wanang'ang'ania, wanataka wakuwe kingpin.
Hiyo changamoto iko pale kwa ODM na iko pale Luo Nyanza, kwa sababu John Mbadi anataka kuwa kingpin. After kama ashakuwa kingpin, anataka control Luo Nyanza, si ndio? Kumaanisha ukisha kuwa kingpin una control Luo Nyanza. Kucontrol Luo Nyanza kumaanisha wewe ndio utachukua zile kura zote umpelekee mwenye anataka hizo kura. Na unajua culture ya ODM, since ODM itengenezwe, ODM haijawahi kosa candidate kwa general election. It is only this time round we are sensing something like that. Wanaenda kukosa candidate to run for presidency in 2027. So kila mtu anavuta upande yake. Gladys Wanga ameona pressure iko pale, haezi kuwa running mate wa William Samoei Ruto sababu ya Kithure Kindiki na wale Waluhya unawajua. Mudavadi umejua pia anataka hiyo nafasi ya Kithure Kindiki akuwe running mate wa William Samoei Ruto 2027, lakini ile pressure iko pale, anaulizwa wewe 2022 tulikupatia nafasi ulileta kura ngapi? Kwa sababu Moses Kuria ni ali, nani, I'm sorry, Moses Wetangula, Speaker of National Assembly, ndiye alijaribu kuleta kura kutoka Western. Western wapi? Bungoma County. Pale Bungoma County unajua vizuri sana ni maeneo ya chama gani? Ford Kenya. Hiyo ndo maana Moses Wetangula alileta 200,000 votes. Na Mudavadi hakuleta kitu. Hakuleta kitu. So hiyo ndo maana pale bado kuna vita. Kuna vita kali sana. So Gladys Wanga, kitu naweza kuambia, running mate sahau. Running mate sahau. Kwa sababu unajua nini? Kindiki amedeliver pale, amepeana Mbeere North. Amejaribu. So Kithure Kindiki, unajua hata watu wa UDA wanasema Kithure Kindiki bado ako fit pale. Hiyo ndo maana ulikuwa unasikia Samson Cherargei, Senator of Nandi Hill, alikuwa anasema watu wa ODM kama watakuja kwa negotiation table, they should forget about all positions in nini, they should demand for all positions excluding running mate na position of presidential candidate. They should forget about them. Eh? Kumaanisha watu wa ODM hawezi toa candidate to run for president, hawezi toa running mate to run for president. So zile post wamebaki nazo ni kuanzia CS kurudi down, kuanzia CS kurudi down. Lakini mi kitu naweza waambia watu wa ODM, watu wa ODM inafaa mjaluo moja ajikaze, atoke nje, yeye ndiye akuwe kingpin na control Luo Nyanza. Lakini mkienda hivi, mwingine ndiye atakuja atachukua pap. Alafu this time round Wajaluo, mimi nawaambia tu kweli, enda penye unasaidiwa, enda penye unasaidiwa. Kama kuna mtu anataka kukuwa kingpin, lazima kuja atuambie shares zetu ni gani. Yes, we should negotiate with him or her. You want to be our Luo kingpin. What are our shares? Tuweke kwa table. Si ati utakuwa unatutumia vibaya, alafu wewe ndio unaingia kwa serikali unakula kula, umetusahau na sisi. We don't want that and we don't want that. Lazima this time round kieleweke. Na Wajaluo mimi nawaambia, mwenye anawasaidia ndo mfuate. Kama unasaidiwa na Raymond Omolo, fuata Raymond Omolo. Unasaidiwa na Babu Owino, fuata Babu Owino. Unasaidiwa na John Mbadi, fuata John Mbadi. Unasaidiwa na Gladys Wanga, fuata Gladys Wanga. Fuata mwenye anakusaidia. Usiende kwa mtu sababu ya rumors. Usiende kwa mtu sababu ya wevu. Usiende kwa mtu sababu ya peer pressure. Enda kwa mtu mwenye akona maono. Ukiangalia kuna maono, amewahi kusaidia. Hiyo ndo maana mimi nimekwama kwa babu. Kama kuna shida, mimi namwambia tu kweli, babu, hapa na hapa kuna shida, inafaa ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Yes, mimi alikuwa ananituma kwa ground, lazima nimwambie kama ground ni mbaya, namwambia. So mi Wajaluo, mi nawaambia this time round enough is enough. Fuata mwenye anakusaidia. Lakini hii kitu mnasema kingpin nini nini, unafuata mtu kingpin, Na huyo kingpin hakuna kitu analeta kwa meza. Barabara ziko pale, watoto wanalia school fee kila mara. Unasikia? Hakuna chakula home. Hakuna mwenye anaweza fikiria this time round, hebu acha tulete mbolea kutoka nchi za nje tuone sisi pia. Hakuna mwenye anaweza fikiria hapa viazi tamu zinafanya vizuri, wacha tulete hata kama ni mtambo, wacha tulete hata kadogo, ile factory kadogo tujaribu nayo. Lakini wale anakutumia, anakula, anakutumia, anakula, anakutumia, anakula. So this time round enough is enough. Enough is enough. Mi kwa majina mi naitwa William Jahome. Ukimaliza kuwatch hii clip, mi nakuomba subscribe, comment, like then share. Thank you.